Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Martha Umbulla, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma. Mheshimiwa Omar Tebweta Mgumba ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu mfupi kwenye mswada huu. Kwanza kabisa naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hasunga na naibu waziri wake wote wawili Mgumba na Mheshimiwa Bashe. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwamba huu ni mswada muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu na hasa ulivyoletwa wakati huu mwafaka kwa ajili ya hali halisi na mazingira yaliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna mwaka ambao mimea hasa mimea ya tiba asili imeweza kutumika ni mwaka huu wa 2020. Hasa mimea ile ambayo tumeshauriwa tutumie sana, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini Mungu ni wa miujiza kwa sababu mingi utakuta haipigwi dawa. Kwa mfano ile ya kufukiza kama mikaratusi na mwarobaini na miti mingine, lakini kuna mingine mingi Mheshimiwa Naibu Spika kama malimao ambayo tumeambiwa tuyale kwa wingi sana, ambayo inashambuliwa na wadudu, na mingine ambayo kwa kweli tumeshauriwa kula kama mbegu na matunda mengi sana. Sasa nilikuwa naomba sheria yetu hii ambayo imekuja kwa wakati mwafaka itaiboresha vipi matumizi ya mimea hii ambayo itatumika kwa tiba asili katika nchi yetu. Tunajua kwamba huu ni ugonjwa ambao utapita, tunamwomba Mwenyezi Mungu, lakini imejenga umaarufu kiasi kwamba nadhani ni vizuri wizara na serikali na yenyewe ikaangalia ni namna gani inaweza sasa ikaangalia mimea hii ambayo ina manufaa makubwa katika lishe na tiba kwa ajili ya mimea yenyewe na kwa binadamu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia kujua sheria hii ambayo kama nilivyosema imekuja kwa wakati. Wakulima wengi wa greenhouses, sijui kwa Kiswahili ni nini greenhouse, lakini wameongezeka sana katika nchi yetu. Ni wakulima ambao wanalima mboga mboga hasa kwa wingi. Sasa sijajua kwamba hii sheria yetu pia kwa kulinda mimea ile, afya ile mimea pamoja na walaji, kwa sababu inatumika sana, labda Mheshimiwa Waziri atatuambia pia sheria hii imeweza kuangalia vipi matumizi ya viuatilifu na madawa mbalimbali katika greenhouses. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia kujua kwamba ni jinsi gani sheria hii pia imeweza kugusia matumizi ya viumbe hai, kwa sababu katika kilimo kuna baadhi ya wakulima wanatumia vitunguu saumu kuzungushia bustani, na wanasema kwamba ukizungushia vitunguu saumu au hata vitunguu maji utakuta kwamba wale wadudu wanaoshambulia mimea hawasogelei pale. Sasa nilikuwa nashauri kwamba pengine ni wakati mwafaka pia kwa matumizi ya viumbe hai katika kukabiliana na wadudu au viuatilifu ambao wanashambulia mimea yetu, na pia utafiti uweze kufanyika ili kuboresha matumizi ya viumbe hai. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia serikali iwekeze zaidi kwenye utafiti wa mimea ili tuzalishe wenyewe mbegu bora hapa nchini. Kwa mfano, hivi sasa utaratibu upo wa kuagiza mbegu kutoka nje ya nchi. Tunajua kwamba tunashirikiana sana na Afrika Mashariki na nchi zingine za SADC. Kwa sababu mbegu zinapoagizwa kutoka nje inaweza ikakaa kwa miezi mitatu, tunafanyia utafiti upya ili kuona kwamba inaweza ikawa bora katika matumizi yake katika nchi yetu. Sasa mimi binafsi nilikuwa nashauri kwamba nadhani kama tuna ushirikiano wa karibu na nchi zetu hizi, hakuna haja ya kuendelea kufanya utafiti tena kwa muda mrefu, bali tunaweza tukaamini utafiti uliofanywa na nchi za East Africa au na SADC ili mbegu hizo ziweze kutumika na kupunguza muda wa matumizi ama ya kupoteza muda wa utafiti na gharama vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na haya machache sana ya kuchangia katika mswada huu na nakushukuru sana kunipa nafasi.